Afya ya kinywa na meno ni swala muhimu sana na ambalo tunawajibika kuendelea kutoa elimu kwa wananchi kila tunapopata nafasi hiyo. Kwa sababu katika mwili wa binadamu, sehemu ya kwanza ambayo ni muhimu kuelekea kuujenga na kuupa afya mwili ni kupitia kinywani, ambapo mtu atakapokula chakula kizuri na chenye virutubisho vya kutosha, anaujenga mwili wake inavyopaswa. Jino mtu linaoza lakini hajachukua hatua ya kwenda kutibiwa. Kuna watu ukikutana nao kwenye kliniki wanakupa story mbalimbali, nilikwenda nikaambiwa niweke maji ya betri, nikafanya nini. Kwa hiyo wanaweka vitu ambavyo vinaathiri meno, inaweza ikampa relief ya maumivu kwa kipindi fulani, lakini athari inayotokea pale ni kubwa. Baada ya muda lile jino linakwenda linafanya jipu. Kwa hiyo likifanya jipu, linatakiwa lile jipu liwe addressed. Either jino linang'olewa pale aweze kutoa usaha kupitia kwenye lile pengo, au linakuwa ni kubwa mpaka linahitaji upasuaji. Tunapasua kuweza kumtibu na lile jino ambalo ngozi yake linaondolewa. Lakini kuna ambayo inafikia mpaka hatua ya kuleta tunaita Ludwig's angina. Ni hatua ya hatari sana ambayo pamoja na jipu lakini pia inakuwa na cellulitis. Vyote hivi vinafanyika matibabu, lakini kwa wale ambao unakuta wamepuuza na kutokuchukua hatua kwa wakati. Pale unapochukua hatua yako kwa wakati, kila mtu atabaki na meno yake yote kinywani na ataendelea kufurahia maisha yake. Lakini mswaki una sifa zake. Lazima kwanza uwe na mshikio ambao unashikika vizuri, unakuwa comfortable. Lakini uwe na kichwa ambacho sio kikubwa kuweza kufika mpaka maeneo ya nyuma ya kinywa chetu. Lakini pia hizi brushes zake, bristles tunaita, zinatakiwa kuwa laini. Kwa hiyo huo ndio mswaki ambao unakuwa na ubora wa kuweza kusafisha kinywa chetu. Uwe laini kwa sababu usiweze kutuletea madhara kwenye fizi zetu. Kwa unapopiga mswaki, umeweka dawa yako, unaanzia upande mmoja, aidha kushoto au kulia, kila mtu ana jinsi yake. Kwa hiyo utaanza kwa meno ya juu utasafisha kama unazungusha, lakini uzungushaji unapokwenda unashusha chini. Kama unafagia, yatoke yatoke yatoke. Downward stroke. Kwa hiyo unakuwa unaondoa, unaondoa. Maana yake unapozungusha unaona hizi fizi kati ya meno na meno kama kuna curves. Kwa hiyo unakuwa unachukua takataka zote na mabaki yaliyo kwenye fizi, kwenye maungio ya fizi na meno, unaendelea kushusha. Ndivyo utakavyofanya kwa meno yote. Taratibu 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 mpaka unapofika upande wa pili. Ukimaliza unakwenda upande wa ndani. Unaweza kuanzia kule au huku. Unaendelea vile vile down stroke, lakini unakuwa kama una curve. Kuja mpaka huko kote mpaka unafika mwisho. Then unakuja kwenye surface za kutafunia. Hizi zina milima na mabonde. Kwa hiyo unasugua, unaenda huku hivi. Bahati mbaya imefungwa vibaya, hii inashindwa kutumia, unaenda na huku hivyo. Sawa. Ukimaliza unasafisha paa lako la kinywa. Ukimaliza unakuja chini. Utaanzia kwa nje. Sasa huku unapiga down stroke, huku unapiga up stroke. Unaenda unasukuma kwa kutoka nje. Yaani swala ni kwamba taka zote zitoke nje ya meno yako. Kwa hiyo utafanya mpaka upande wa pili, then utaingia ndani, utaendelea kusafisha mpaka upande wa pili, then utakuja juu kwenye kusafisha huku mpaka unamaliza. Baada ya hapo utasafisha, hapa kunakuwa na ulimi. Kwa hiyo utafanya chini ya ulimi, alafu utausugua na ulimi wako. Then unasugua. Kimsingi unatakiwa uteme tu povu. Lakini sasa tulivyo sisi kibongo bongo, tunaona kama bado tunabakiza takataka, tunapenda kusukutua. Kwa hiyo unayependa kusukutua utasukutua. Lakini tunapopiga mswaki wetu wa jioni, tujitahidi tuteme povu, tulale na ile dawa yetu mwilini, tusisukutue.